Nataka nifahamu hili hapa. Harmonize ilikuwa ni jana alipelekwa ustawi wa jamii na rafiki yake wa zamani Mwijaku. Mwijaku kampeleka pale Harmonize ustawi wa jamii. Mwijaku analalamika kwamba Harmonize anatembea na mama pamoja na mtoto. Meneja, hili unalizungumziaje?
Hiyo iko chini ya carpet na siwezi kuzungumzia mapenzi. Hapa tunazungumzia kazi. Mwijaku akili zake mbovu. Mwijaku amejua kabisa pesa ya kusuka sasa hivi ya mkewe atakuwa hapati. Pesa ya kodi atakuwa hapati. Swimming pool atakuwa na imisi. Mjengo ile pale atakuwa na umisi, Konde Village yale maisha atakuwa na yamisi. Sawa bana. Kwa hiyo ukiniambia Mwijaku ameenda sijui ustawi wa jamii, sijui kwenda kulalamika, kwanza yeye kama nani?
Raia tu ambaye anaona kwamba kuna baadhi ya mambo Harmonize anakosea, anatakiwa afike mbele za sheria.
Raia tu. Raia tu.
Raia.
Basi atakuwa raia mwingine tu kama raia wengine. Ambaye akipita akiona ugomvi ataamua atapita. Lakini ugomvi kuhusu. Kwa hiyo Mwijaku atakuwa akili zake bado Mwijaku kwanza amepanic kitendo cha kuondolewa kidogo kule upande wa pili. Unajua ukishakaa sehemu kidogo unapata vile hela, alafu kamba stop kidogo, akili kidogo lazima ikae sawa. Unaelewa sijui. Kwa hiyo kama akili yako itakuwa haijakaa sawa, utajikuta unaongea vitu vingi vya ajabu ajabu, sawa. Lakini mambo ya Harmonize na mambo ya Kajala na mambo ya mpenzi wake na mambo ya nini, hayo ni mambo personal. Haya nihusu. Na siwezi kuingilia. Hayo ni mambo ya yeye kama yeye na mpenzi wake. Hata mimi sasa hivi ukimuuliza Harmonize bana vipi meneja Dingano mapenzi yake hivi na hivi, atakwambia ah, sasa mambo mapenzi. Hapa tuzungumzie hit, tuzungumzie muziki, wapi tunaenda kupiga show kesho, wapi tunaenda kupiga kitu kesho. Unajua bana. Kwa hiyo habari za Mwijaku, mimi nadhani Mwijaku bado ana akili zake hazijakaa sawa. Na bado Mwijaku anaomba samahani za kurudi Konde Gang. Lakini sasa hivi tumefunga vioo kidogo. Unajua yule Kajala amekuja kuleta mapinduzi. Yes. Unajua mapinduzi eh? Unajua kila rais ana utawala wake. Amekuja kuleta mapinduzi. Sawa. Unajua kuna muda unaweza kujikuta kampuni inaendelea. Sawa inaendelea, lakini ukajikuta matumizi yanakuwa mengi, sawa. Lakini akaja mtu management. Sawa bana, akapunguza matumizi, sawa, na akapunguza budget ambazo hazina mpangilio, na akapunguza vikao ambavyo anaona kabisa tunafuja fuja tu pesa kwa sababu kuna kesho. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Mwijaku anatakiwa kwanza atulie chini, amombe Mungu wake. Sisi hatuna muda naye na hatuna time naye. Na tumeshamwambia aende huko huko kwa kina baba wao, kwa mama na mwenzake Baba Levo. Wakaungane kule upande wa pili. Sisi hatuhitaji machawa sasa hivi. Kwa hiyo ataongea vitu vingi sana. Na hadi samani zake anazoomba hizi tutamfikiria. Kwa sababu Mwijaku bado tunampenda. Kama yeye anavyoongea kwamba anampenda Harmonize. Na kweli Mwijaku anampenda Harmonize. Sawa. Ila anatakiwa atoe kibanzi chake kwanza. Sawa, kabla ya boriti ya mwenzie. Unasoma? Na usiweze kulopoka, unajua maneno anaumba. Ukiongea kitu huwezi jua mwenzako atajisikia vipi au atakisikia vipi. Kwa kabla ya kuongea tafakari kwanza. Yeye hajaamini kila kitu kitakuwa ni sahihi tu. Au kama Kedaka anavolopoka anavolopoka lopoka kwa Mwambini huko, akaja kwetu mambo atakuwa hivyo hivyo. Si amlopoka, tumekata signal. Tumeblock kila kitu. Hatutaki shobo sisi. Ili ujue kwamba sisi tunaweza kuishi bila wewe. Alafu kwanza utusaidie hata pesa ya location. Utusaidie pesa ya mafuta kwenye msafara yetu. Utusaidie kitu chochote. Zaidi ya sisi tunakufanya wewe kama mshauri tu. Sawa? Tena huwa shauri shauri kina Chidi wale sijui kina Angela kina Ibra sijui. Sio mshauri Harmonize. Wewe Harmonize utamshauri nini sasa hivi? Hebu nikuulize, Mwijaku atamshauri nini Harmonize?
Si rafiki yake walikuwa wanakaa pamoja. Mwijaku anaenda pale anamkia hadi pale pale analala kwa Harmonize, anaamka pale anamshauri.
Sasa kama anajua kwa nini sasa hivi anaongea vitu vya kipumbavu? Kwa hiyo mimi nakufuga, unakula, unalala, unaamka, nakupa hadi funguo ghetto na kila kitu. Alafu kwa nini ukitoka pale ghetto unaenda kuongea vitu vya kijinga kimaskani? Unafikiria nini? Kilichomkuja anaongea vitu vya kijinga ni. Sisi tuweze kuchukua maji ambayo tupeleke Wasafi kwa lipi? Kama uchawi tunaujua. Siku sisi tumezaliwa na uchawi, uchawi tunafahamu vizuri. Wala haina haja kumtuma mtu. Ukipiga simu tu bana, yeye bonyeza kitufe chekundu kwa mimi mtu ananisulubu huku, biashara inaisha. Kwa nini tuanze kuchukua maji ya maiti nikutume wewe? Mimi nikipiga simu bibi yangu bana, yeye mimi kuna mtu ananichanganya huku. Jina lake nani? Fulani fulani fulani. Muangalie kwanza mtu ana nguvu gani. Bana huyu yuko hivi, tunamfanyaje? Tumpe fanya hivi. Biashara imeisha. Sasa mpaka nianze nitoe siri ya nje tena mafanikio yangu, si hatunaga hivyo kitu. Kwa sababu sisi kwetu kusini uchawi tumeukuta na tumezaliwa nao. Wazee wetu wachawi kweli kweli. Na yani wanga kweli kweli. Kwa hiyo uchawi tumeukuta. Sawa? Kwa hiyo kama wapo na uendeleza, wataendeleza. Sawa? Lakini Harmonize sio jamii hiyo. Unaelewa? Harmonize baba yake ana
Meneja Dingano, kwa nini watu wa Konde Gang Mmekuwa mkiona kwamba Mwijaku anamsema Harmonize, H Baba anamsema Harmonize, ni kwamba wanatumwa na Diamond Platnumz. Kwa nini mnaamini hawa watu wanatumwa na Diamond?
Sasa wana kazi gani ya mjini hapa? Na wao wenyewe si watu waaminishi kwamba wanatuma Diamond. Sasa Mwijaku anavyoongea maana yake anaonyesha nini? Mwijaku anavyoongea anamponda Harmonize. Anausemea moyo wa Harmonize. Sasa anatuma kutoka upande wa pili.
Mna uhakika kwamba Mwijaku pamoja na H Baba wanatumwa na Diamond wamseme Harmonize?
Mwijaku ametoka Konde Gang ameenda kupiga goti pale kwenye geti la Wasafi na yuko pesa mtema anafanya place mle ndani. Wewe unafikiria nini? Angekuwa Mwanza, hizo place zake angefanya Mwanza. Sawa. Lakini sasa anafanyia pale Kariakoo. Ile juzi kapewa hela, haja Kariakoo aite waandishi habari, haongea vitu vya ajabu. Sawa. Kabla tarehe 10 tujatangaza kitu. Si ndio? Sasa wewe jiulize, siri ngapi zinatoka hapa ndani? Kwa maana yake wanatumwa. H Baba anatumwa, Baba Levo anatumwa. Tena Baba Levo ameajiriwa kabisa Wasafi kwa sababu tu ya kuja kumuua Harmonize. Nadhani unalifahamu swala hilo. Huyu ndio chawa kwanza.
Ni mtangazaji pale.
Nimekwambia huyu ni chawa kwanza. Mimi sijui kama mtangazaji. Kuna watangazaji mimi nawajua Wasafi. Baba Levo sio mtangazaji. Baba Levo yupo pale kwa sababu za msingi, nimekuambia, sio mtangazaji na hana kazi yoyote pale. Ila kazi yake yeye kila siku kwenye media ni kumuongelea Harmonize vibaya. H Baba na yeye kaenda pale kwa sababu tu ya kumuongelea Harmonize vibaya. Mwijaku na yeye akaona haitoshi. Amefunika kucha, ametoa kucha zake. Anaanza kuongea vitu vya kijinga na yeye. Sasa sisi watu wa machawa. Ndio maana tunajua kabisa wanatumwa na Mwambino. Na kama Mwambino hawatumia watu basi asingewaambia wakae kwenye place wanaongea vitu vya Harmonize. Ikiwa unamsifia yeye. Unaelewa? Kwa hiyo Mwambino ndo anayemtuma Mwijaku, Mwambino ndo anayemtuma Baba Levo, Mwambino ndo anayemtuma H Baba kuongea vitu ambavyo havipo. Alafu kwa sababu Mwambino anajua kabisa hao wanaowatuma ni mataira, na kweli akiwaambia kitu wanafanya. Kwa sababu mtu mwenye akili huwezi tu kila kitu unachokiambia unafanya. Umeelewa? Lakini kumbuka hao wanaotumwa hao ndio wanayempiga teke nani? Harmonize. Na sisi tunapenda hizi dramas.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hata Mwijaku kwenda kumshtaki Harmonize ustawi wa jamii, Harmonize kutembea na mama na mtoto, ametumwa na Diamond?
Of course. Kwani skendo leo?
Muda mrefu.
Sasa kwa nini anakwenda kipindi hicho? Na kwa nini asende Majani Prefect? Kwa nini anaenda Mwijaku? Anataka nini? Kiki, haujibu.
Raia mwema huyo.
Raia mwema. Raia mwema si umeniambia Mwijaku alikuwa upande wa Konde Gang. Si ndio? Sasa ile mwema gani alikuwa upande wa Konde Gang alafu sasa hivi anajifanya anakwenda yetu to. Kwanza okay, sawa, atufanya ameenda usawa jamii na hata msikiza sasa.
Kuna siri za kutosha pia nazo, nini ushahidi?
Hata kama akawa na siri na ushahidi, hana mantiki yoyote kwa sababu hahusiki na kitu chochote. Sawa? Yaani maisha kwangu mimi wewe hayakuhusu. Hata kama ukiona picha za uchi za kwangu mimi hayakuhusu. Na hata kama ukienda kuziripoti hayakuhusu. Na wale na pale unapoenda kuripoti hawawezi kuniita. Sawa? Kumbuka unayemuita ni nani? Basi, ukilijua hilo tu basi huwezi kufanya kitu chochote kingine. Kwa nini unamwambia anavuta bangi? Wavute wao kina Mwijaku hadharani. Wavute wasanii wengine hadharani. Umeelewa mzee baba? Wavute na wao.
Okay, kama management sasa ya Konde Gang, kwa nini wakina Mwijaku wanawachafua, wakina H Baba, wakina Baba Levo, kwa nini hamwendi kuwashtaki?
Mafanikio. Sasa nikamshtaki chawa. Chawa ashtakiwi. Chawa kuongea ni haki yake. Yaani chawa kuongea ni haki yake. Na Harmonize alishawaambia kwenye nyumba ya mabantu itapunguza utamu. Aliwaambia wacheni machawa waongee. Umeelewa sijui? Kwa sababu msipoacha waongee mambo yanakuwa yaendi. Kwa hiyo chawa huwezi kumshtaki. Sababu chawa kazi yake ni kulopoka maneno ambayo yana shombo. Sasa mimi nikikaa kwenye comment nianze kuangalia eti shombo zinasemaje, sitagombana na watu jamangu. Mimi nasoma, nacheka, napita hivi kwa sababu kikubwa ukicomment pale mimi ndo ninachokitaka. Kwa hiyo tukana, fanya chochote kile. Lakini kiona tu umecomment kwangu mimi tayari ushaniingizia pesa. Sawa? Kwa hiyo chawa mimi siwezi kumshtaki. Na hata Harmonize hatuwezi kumshauri akawashtaki machawa.
Sisi tungemshtakia Chibaba. Eh? Mbona tumemwacha? Chibaba sasa anaongea vitu vingi. Chibaba si anajifanya anajua siri nyingi za Konde Gang. Mbona haongei? Si anajifanya anajua siri nyingi za Konde Gang? Aongee. Aone kitachompata.
Mtamfanya nini?
Hatuwezi kumfanya kitu chochote ila Mungu mwenyewe anajua cha kufanya. Kwa nini ukimwongelea vizako vibaya Mwenyezi Mungu si hataki? Maana yake hatujui sote tutamfanya nini, hatufahamu na hatujui. Na hawezi kuzijua siri za Konde Gang, na hawezi kujua siri za mafanikio. Yeye alikuwa paka nundu tu au sanula tu ananusa nusa tu pale Konde Gang na kila kitu anapita hivi. Sasa unazijuaje siri za ndani?
Baba alikuwa nani?
Kama paka nundu tu. Anapita pita anaendelea hivi, anapita pita hivi akiona panya anafukuza fukuza kidogo nini bosi kidogo atulie. Au sio bwana? Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Umesoma? Kwa hiyo hatuwezi kumpeleka kwa sehemu yoyote. Atukane, alishe, afanyaje, afanyaje. Si ndio kwanza tuko studio tunatoa ngoma.